Mtazamaji wa EATV saa moja, tuko hapa katika njia panda ya Masasi Lindi Mtwara, na tunachokishuhudia hapa nyuma yetu ni teknolojia mpya ya mfumo wa gesi ambao tumeelezwa unatumika katika kuendesha magari haya makubwa. Ni mfumo mpya ambao tumedokezwa na watumiaji wa magari haya, unaifanya gari inakuwa nyepesi, lakini umeonekana kupunguza gharama za uendeshaji wa magari haya.
Milima ile ambayo nilikuwa napanda kwa namba 4 kabla sijafunga gesi, lakini baada ya kufunga gesi napanda namba 5 mpaka namba 6. Na unaisikia kabisa turbo inafungua.
Hii gari ina mfumo wa dizeli na gesi. Kuna valve pale. Ile valve rotation ikishafika 12 mpaka 18 unatumia gesi tupu. Ikiwa chini ya 11 hadi 10 una valve ya gesi inafunga valve ya dizeli tupu.
Gesi inapoisha huko njiani, kuna vituo vya kuweka gesi nyingine au inakuwaje?
Hakuna vituo, na ndio maana wakafanya mfumo wa dizeli na gesi. Ina maana hii ukiweka gesi tupu, kutokana na sehemu zingine bado hawajaweka vituo vya gesi, itakuwa shida kwa sisi madereva. Magari itakuwa yanapaki sana.
Wito kwa wawekezaji na wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri pengine kuanza kufikiria sasa kuingia katika mfumo huu mpya wa gesi ambao tumeelezwa una hizo faida katika kupunguza gharama, lakini na kuifanya gari kuwa nyepesi na kuwa na maisha marefu.
Mtwara sasa hivi kuna gesi, Lindi kuna gesi inataka kuchimbwa pale sehemu moja wanaita Likongo, na washauri au wito wangu matajiri na wawekezaji waje kwenye mfumo huu wa nishati ya gesi ili kupunguza gharama ya mafuta.
Yaani gari hata kama ilikuwa inatoa moshi, ikifungwa gesi moshi unakata.
Ala. Na una mitungi mingapi hapa?
Na mitungi minne. Kwa maana kwamba naweza nikatoka Mtwara na hii mitungi nikitumia vizuri naweza nikafika mpaka Chalinze, aidha Mlandizi, nikiwa nimetumia ovyo ovyo basi nani Mbezi inanifikisha.
Kwa mitungi hii minne anaweza kutembea kilomita 600. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la njia panda ya Masasi Mtwara Lindi. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.